Kufuatia uteuzi aliofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Mheshimiwa Dr. Dotto Mashaka Biteko kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa limeonekana kupokea habari hii mpya kwa furaha kubwa ambayo huenda wengi hawakuitarajia kuisikia kwa nyakati hizi. Nchini Tanzania, nafasi hii ya naibu waziri mkuu ilijitokeza wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya pili chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi, unaweza kupata ni zaidi ya miaka 30, ambapo mwaka 1985 nafasi hii ilishikwa na Salim Ahmed Salim. Vile vile mwaka 1993 cheo hiki pia kilishikwa na Agostino Lyatonga Mrema kuwa naibu waziri mkuu. Wakati huo mwaka 1990 alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Baada ya kupata cheo hicho kilimpa nguvu zaidi katika utendaji wake. Katika cheo hicho alisifika kwa kuhamasisha umma kujenga vituo vya polisi ili kuimarisha ulinzi pamoja na kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Pia uongozi wa Mrema ulihamasisha kuanzishwa kwa vikundi vya ulinzi vilivyoundwa na wananchi maarufu kama sungusungu. Naibu waziri mkuu au makamu wa naibu waziri mkuu katika baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania ni waziri wa serikali ambaye anaweza kuchukua nafasi ya kaimu waziri mkuu wakati waziri mkuu hayupo kwa muda. Nafasi hiyo mara nyingi inalinganishwa na vile ya makamu wa rais, kwani nyadhifa zote mbili ziko sawa, lakini kuna tofauti kadhaa. Kwa undani zaidi, News Update Media imetaka kufahamu na kufahamisha Watanzania juu ya cheo hicho, ambapo imefanya mahojiano na mtoto wa muasisi Abubakar Seif ambaye moja kwa moja anatoa ufafanuzi juu ya cheo hicho cha naibu waziri mkuu kama hapa anavyoeleza.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera sana. Mheshimiwa Rais, kizazi cha sasa kitashangaa kusikia kuna naibu waziri mkuu. Hiki cheo sio kigeni. Mama Samia anakumbusha enzi ya utawala wa Ali Hassan Mwinyi. Miaka ya 90, waziri mkuu, naibu waziri mkuu alikuwa Augustine Mrema, marehemu Augustine Mrema. Lakini kwa utendaji wa serikali, serikali makini chini ya ilani bora ya Chama cha Mapinduzi na ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 51 mpaka 55, japo haitaonekana kwa moja kwa moja amendments, lakini utaona kwamba mamlaka ya rais, chama tawala kinapoona inafaa, rais ujiongeza nguvu, serikali yake iwe katika mfumo na msimamo gani. Watanzania mwelewe kwenye awamu mbili. Kwanza kuna neno moja mtu jepesi kwa, lakini limetoka hivi karibuni. Sensa iliyopo sasa hivi tuko milioni 61. Milioni. Kwa hiyo pia kwa namna moja au nyingine, waziri mkuu ni taasisi kubwa pana na ya uangalifu na ya utendaji, na ukubwa wa nchi na ukubwa wa miradi. Leo tumesogea kwenye miradi matilioni ya pesa. Waziri mkuu moja, utendaji wa kazi unakuwa mkubwa. Ajigawa aende Mtwara, ajigawa aende Kagera. Sasa mama kwa kuimarisha utawala wake, akiweka timu yake imara, akiweka na timu yake naibu waziri mkuu, ameona inafaa. Hakuna kumwingilia rais. Lakini mimi kama kada Chama cha Mapinduzi napongeza, kwa sababu utendaji bora wa serikali imara huzaa serikali nzuri na ya utendaji, na kwa ni fursa nzuri kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo haya ni matunda na mafanikio mazuri kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Cheo function of the government ni kuangalia utendaji mkuu wa serikali, waziri, utendaji wa kazi za serikali, wa miradi yote ya serikali usimamiwa na serikali. Waziri mkuu anaona kazi za wakuu wa mikoa, kazi za watendaji, mawizara zinasimamaje, utendaji nchi nzima. Kwa pakilegalega pale chama kimekwenda naingia kwenye ushindani, na ukikumbuka pia tunaingia kwenye 2025. Kwa hiyo chama na serikali pamoja chini ya Mheshimiwa Rais anakuwa na serikali imara. Kuna migogoro ya ardhi, migogoro ya madini, maeneo yote. Kwa hiyo ni rahisi kuwa active. Kwa hiyo serikali ikiwa imara na sikivu kwa wananchi, na ndio imara wake 2025 kupata kura za kishindo. Hii wengi wanazungumza katiba, katiba imeambiwa tunasoma baada ya miaka mitatu tutakuwa na katiba mpya, kwa sababu ni process, hatua kwa hatua. Nimerudia tena, utendaji bora wa serikali chini ya ibara ya 51 mpaka 55 itakapoona inafaa, rais ndio mteuzi wa mawaziri, baraza yake la mawaziri. Sasa anaimarisha safu za utendaji wa kazi.
Sasa Watanzania wote mmegundua kuna sensa milioni 61. Leo kuna deni la taifa liko trilioni karibu 100. Sawa? Kuna projects ngapi nchini zinatakiwa kusimamiwa? Kwa hiyo ukiwa na baraza finyu, basi uwe na watu active, watendaji bora, ufanisi. Kwa hiyo waziri mkuu nimpongeze, Majaliwa amefanya kazi kubwa sana. Sasa apate support nyuma, ana mtu mwingine mchapakazi. Mama ameona anafaa Bitegeko. Kwa sababu mama ameona utendaji wa Biteko, shika nafasi naibu katibu mkuu. Kwa hiyo functions and duty of the government, kazi zitaenda vizuri na zitakuwa zimeboresha utendaji wa serikali. Bila shaka Bitegeko ana kazi kubwa kwenye upande wa madini. Na ameingia kwenye wizara hii ya waziri mkuu, atamsaidia migogoro ya wakulima, migogoro ya wafugaji, masuala ya ardhi, na sehemu gani zimelegalega. Anaweza kuwa mkuu wa mkoa amelegalega, waziri mkuu na naibu mkuu ameshafika, wizara imelegea tayari. Kwa hiyo itakuwa active. Kwa hiyo itakuwa ni ndege wa tano kwa jiwe moja. Mama anatafuta misaada nje, mawaziri mkuu anacharuka huku. Mama anapambana huku, mawaziri mkuu anacharuka. Kwa hiyo ni active government ambao ni mfumo. Nimempongeza Mheshimiwa Rais. Mama, hongera sana. Hatua kwa hatua na globalization, muda unavyokwenda na serikali inavyokwenda, rais wa nchi anaona inavyofaa, nafanya mfumo gani, mabadiliko gani kwa uboreshaji wa serikali yake. Kwa hiyo rais bora huwa mbunifu. Kwa hiyo ubunifu wa Samia umekuwa mwingi. Royal Tours, nani alikuwa anajua Royal Tours? Leo nchi inafurika watalii. Kwa hiyo mimi naomba nimpongeze Watanzania, sio jambo geni. Huyu baba ni mbunifu na kipaji fulani. Hebu tumpongeze rais wetu kwa na kipaji. Maana yake waziri mkuu, naibu waziri mkuu ilikuwa iko kwa kaileta. Ina maana kwamba timu inaongezewa nguvu na kasi ya utendaji. Na mimi naomba niwakumbushe tu watendaji wengine, sasa hivi hakuna kuzembea zembea tena. Na serikali imeongezewa nguvu, utendaji utakwenda kwa kasi, miradi itakwenda kwa kasi. Na ukumbuke kuna ahadi, kuna umeme, kuna maji, kuna miundombinu. Hizo finishing projects zinatakiwa usukumaji. Kwa hiyo kwa mara moja waziri mkuu peke yake akatizame tu nani daraja la Magufuli. Mtwara kunatakiwa maji, wapi kwenda ni kusukuma maendeleo, na hiyo ni kasi na ni faida kwa Tanzania wote. Mama narudia tena, ni mbunifu wa Tanzania. Mama ni mbunifu. Kuna kitu kinaitwa haki jamii. Kuna majaji wastaafu wamekaa, mama akasema wanakaaje wamestaafu na akili zao, njooni bana. Akaintroduce haki jamii, haki jinai. Haki jinai inatembea nchi nzima, ina monitor kero za wananchi. Kwa katika hizi kero unaona kwamba utendaji wa serikali, kuna manaibu waziri wanaenda vizuri, kuna haki jinai, kero za wananchi, utawala bora, utawala bora wa Kiingereza good governance. Kwa hiyo nchi itakwenda good governance ni utendaji mzuri. Kwa hiyo itafikia sehemu hata wale wanaotukana watu watachuja. Hawa wanafanya kazi, kazi zinaonekana. Hawa wako kwenye kutafuta mamlaka kwa matusi na kashfa. Sasa kuna vitu viwili utachuja wewe mwenyewe. Mwanao yuko chuo kikuu, mwanao anafanyiwa mbinu kwenda kusoma Israel, mambo ya kilimo, advancement za uchumi. Sasa wewe mwenyewe utachuja. Tunaingia 2025, ni zama za uwazi na ukweli. Kuna huyu ana porojo, huyu ana vitendo, huyu anaingiza udini, huyu ana udini wa nini? Mwanangu yuko chuo kikuu. Udini wa nini? Mamangu atibiwa hospitali. Udini wa nini? Mwanangu huduma zinapatikana. Kwa hiyo unajikuta hizi habari za uongo uongo zinakosa kasi mbele ya utendaji. Wa vijana wanaosoma sasa hivi watakuwa na upeo. Unaenda kuandamana ya maandamano ya nini? Ili iweje? Tunataka maendeleo. Civilized culture ni utendaji wa kazi. Mataifa ya nje yanapindua nchi zao, ukiona Gabon, Ivory Coast, ni utendaji mbovu. Leo unaenda kusema kitu gani kwa Tanzania? Unaibuka na vitu ambavyo havimo kichwani. Mimi ni Muislamu, shangazi yangu Mkristo. Sasa naingiza udini wapi? Unakuja saa ngapi? Bucha ya John mchinja mbuzi Muislamu. Sasa unakula leo alafu unaingiza udini, sio sehemu yake. Watanzania ni kitu kimoja under the same roof. Shangazi yangu Christina, mjomba Abdalla, baba shikamoo, mama shikamoo. Kwa hiyo Watanzania wanataka civilized culture na maendeleo. Kwa hiyo Tanzania kwa kuendelea ni watu makini na wanataka maendeleo. Naomba nikumbushe jambo la msingi. Ni kusema Mheshimiwa Rais uteuzi wake, Mama Samia ana misemo mizuri tumejifunza, ni mbunifu wa lugha. Watanzania wasikilize mko uliko. Na rangi zangu. Mimi nikasema rangi zake zipi tena rangi? Mheshimiwa anasema rangi. Kumbe functions and duty ya kila mtendaji wa serikali ajichunge. Uaminifu, uadilifu, kutunza heshima ya kazi yako, kutenda kazi yako na kuwa makini katika kazi yako, kuwajibika katika idara yako. Mnaapa kwa viapo. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Nimepata bahati fursa hii. Mheshimiwa Rais, kwa mtu asiyejua, Hongera sana, hongera sana Mheshimiwa Rais. Hotuba uliotoa kuhutubia wakuu wa mikoa ni one of the best speeches za maadili kwa watendaji wa serikali yako. Hongera sana. Kwa mwenye kusikia, akifukuzwa kazi na rais amlaumu, ajilaumu mwenyewe. Hotuba nzuri, ina malezi, ina mafundisho, inafundisha utendaji wa kazi. Sasa Mtanzania gani anakosa raha? Mkuu wa mkoa anakusikiliza kero zako na zinatumika na zinafanyiwa kazi. Pale amezidiwa zinamfikia rais. Huo ndio transparency na accountability, wazi na utendaji bora wa kazi ndio usikivu wa nchi hii. Kwa hiyo safu ya mawaziri aliyoleta na hotuba aliyotoa mkuu wa mkoa inatosha kuwa salamu kwa uteuzi uliotoka. Wote wamemsikia hotuba ya rais, hakuna waziri ambaye hajasikia, na uteuzi wote wameona. Na kama kuna mtu kachujwa, alinganishe zile hotuba, ataona ni wapi ameteua na ni nchi na wafanyakazi wengi. Kwa hiyo teuzi zinakuja kwa njia nyingi. Kuna mwenye bahati, imefika wakati wake, na kwenye mwenye hasara ajilaumu ni wapi nikosea. Kwa hiyo rais hana machungu wala chuki na waziri yoyote, ni kuimarisha serikali yake. Kwa hiyo naomba nipongeze tu, lakini naomba niseme kwa maeneo matatu. Mimi kama Mtanzania, waziri wa TAMISEMI, naomba kama Mtanzania usikae peke yako. Mambo ya kuhutubia tu watendaji wa wakurugenzi Dodoma, nenda kawatembelee kwa wakurugenzi, mkoje? Ofisi zenu zikoje? Huduma zikoje kwa wananchi huku? Unaweka mkutano Dodoma, njoo wakurugenzi, basi kazi imekwisha. Hili ni janga. Nendeni mkaone hizi kurugenzi zimekaje. Mmeshuhudia halmashauri Mbeya wafanyakazi zaidi ya 50 wametengeneza mitandao kuibia serikali. Ni aibu wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzembe wa kufuatilia na kuficha. Usalama wa taifa, TAKUKURU, angalieni aina ya utendaji wa kazi. Mkiacha kuangalia hamsaidii kazi mama, ni janga. Lazima tutizame, tuone aibu. Mheshimiwa Rais, lazima niseme ili ulisikie. Haiwezekani nchi ikawa kwenye magroup watu wamekaa kimya. Leo mtu anaona ajabu kuajiriwa kuwa mwandishi wa habari ni kama aibu. Anashangilia mtu kuitwa afisa ardhi. Anajua mwaka miwili na gari na nyumba tatu. Huku kuna TAKUKURU. Haitakuja kichwani. Hatuwezi kuligawanya taifa mapema. Lazima mama atizame makini. Vyombo vya dola, usalama wa taifa, kila mtu ale jasho lake. Tusitokee sehemu fulani fulani ni ukifanya ndio peponi. Hiyo ni aibu. Mtu anatoka chuoni na begi, leo na nyumba 4. Afisa ardhi. Ukienda mahakama ya ardhi, kesi zaidi ya 300 zitaisha lini? Tena lugha moja tu, double location. Kesi moja miaka 5. Kuna haki jinai. Tumtendee haki rais, tumtendee haki rais. Hakuna njia, tumtendee haki rais. Lakini mimi nikiwa kama kada Chama cha Mapinduzi. Wenzetu tunatembea huko na kusema sema mitaani. Chongoro, tuamke. Hiki chama kikubwa. Watendaji wa Chama cha Mapinduzi, kamati za siasa zichangamke, kuna nini? Tujibu hoja za wapinzani. Tukikaa kimya watatuzoea. Tutembee nchi nzima CCM. Sisi ndio chama tawala. Tujibu hoja zao, na wale wenye kuleta migawanyiko tuwajibu kistaarabu. Shangazi Mwajuma, mjomba John, ni familia hii imependana miaka zaidi ya 100. Tukosane kwa sababu ya matamko? Hebu tumpende rais wetu, tuondoe hoja za kimaskini, tuone Somalia, tuione Sudani, tuone mapinduzi Sudani yakoje, na matamko yetu yana faida, yana faida kwenye nchi yetu, yana hadhi. Kwa nini tusimsifie daraja limekwisha Mama Samia, meli imekwisha? Tusimsifie kero zinakwisha, ardhi, huduma zinakwenda. Tumsifie waziri mtendaji, tumsifie waziri anayetoa kero za wananchi mara moja. Baada ya machache, waandishi wa habari, haya ni mambo ya msingi ya nchi, utawala bora na kero za wananchi kutendewa. Wakuu wa mikoa, mawaziri, mna vitendea kazi, mna magari, mna ulinzi wa usalama. Mikutano ya hadhara ni muhimu sana. Unakaa kwenye mkoa, wananchi hujakaa nao kuwasikiliza, unategemea halmashauri itakuwa salama? Mahospitalini huko, ustawi wa jamii, wenye kero, wenye matibabu, wangapi wanapata huduma za kutibiwa hela za bure za serikali au hawatibiwi? Tumekaa hatusikizi kero za watu. Ukifungua mikutano ya hadhara ndio tija na fani ya utendaji wa kazi.
Katika mataifa mengine, naibu waziri mkuu kwa kawaida huhudumu kama kaimu waziri mkuu wakati waziri mkuu hayupo kwa muda au hawezi kutumia mamlaka. Naibu waziri mkuu mara nyingi huombwa kurithi nafasi ya waziri mkuu kufuatia kifo cha ghafla cha waziri mkuu au kujiuzulu bila kutarajiwa, lakini hilo sio lazima liamuliwe na katiba. Nafasi hii ya serikali mara nyingi ni kazi ambayo hufanyika kwa wakati mmoja na wizara nyingine, na kwa kawaida hupewa mmoja wa mawaziri wakuu au wenye uzoefu wa baraza la mawaziri. Anayeshikilia afisi hii pia anaweza kuwa naibu kiongozi wa chama tawala au labda kiongozi wa chama kidogo cha serikali ya mseto. Sasa Dr. Dotto Biteko atakuwa ni naibu waziri mkuu wa tatu tangu Tanzania kupata uhuru mwaka 1961.
Hakika hii inakuwa historia nyingine kwa taifa la Tanzania chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya uongozi wa News Update Media, tunakupongeza Mheshimiwa Dr. Dotto Biteko kwa kupata nafasi hii adhimu, tukitarajia utendaji uliotukuka. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.